Kama ulimkuta ni bikira na leo unamsaliti waziwazi, ipo siku utavuna. Hakufika akiwa bikira kwako kwa kukosa wanaume, bali alijiheshimu, alijipanga kukuheshimu wewe mumewe pia. Toka umemwoa hajawahi kukusaliti na wewe ni mali yako mpaka leo mna watoto. Leo unahanja na wanawake mtaani, unasaliti na umalaya usioisha. Analia na kukueleza anavyoumia kwa matendo yako, unapuuza bila kujali machozi yake. Kama mkeo hajawahi kukusaliti kwa miaka yote na leo anasema uwe huru na michepuko, saa ya kuanguka kwako imefika. Ufalme wako moyoni mwake unakwenda kuanguka. Nafasi ya utawala na uongozi juu yake inakwenda kupotea. Huo usaliti wako mavuno yake hayapo mbali, bali ni mapema tu hivi karibuni. Endelea na michepuko wakati mkeo akilia machozi wakati wa kufanya ibada zake. Mkeo amemkimbilia Mungu ili apate majibu. Je, alijitunza ili aje kulipwa haya? Endelea kuenjoy maisha, vunja vunja mifupa kwa sababu ni mwanaume. Saa ya kufurahi kwa mkeo wewe utalia na kusaga meno. Hata ukidhani si habari za kweli, mtia moyo na kushtua, badilika mapema, mrudie mkeo. Zaidi ya hapo, sina msaada na wewe.